Karibu tena Swahili Gunners Fans TV. Leo tumepatana na fans mwingine hapa, tunauliza game ya jana iliendaje? 2-1 iliyotokea. Karibu. Kwa majina?
Vipi? Kwa majina naitwa Gwaro.
Game ya jana ilitokea ambapo Jesus alipata bao moja na Saka. Unaonaje hiyo game ya jana?
Hiyo game ya jana ilikuwa friendly moja nzuri na najua imetufanya tumekuwa na ile morali ya kuwa next season ndani ya Emirates mambo yalikuwa yameshabadilika. Ile mambo wacha nitoe maoni ya game ya jana vile nilipoona Jesus. Jesus ni striker moja mzuri sana mwenye tulikuwa tunaongojea kwa muda mrefu. Huyo ndio tumetamani, si kama akina Lacazette ama Mama Yang wale wenye tulikuwa tuko nayo. Lakini huyu Jesus vile tunamuona ana perform hizi ma pre-seasons, tumeona utamu wake. Tushamuona ataregesha ile spirit ya Thierry Henry yenye alikuanga nayo katika ndani ya Emirates.
Alafu unaonaje defender nyuma Gabriel na Saliba?
Kwa yule huyu Saliba unajua hatujamtumia sana Premier League.
Ni nzuri ama?
Naweza sema ati ni defender mzuri. Hajacheza Premier League tukamuona. Gabriel amecheza Premier League tumemuona. Jina yangu huwa namuitanga Stonewall, namuita Garang Mapiol. Kwa hiyo China ukisikia mtu namuita Garang Mapiol, Garang Mapiol ni ule alikuanga rebel kule Southern Sudan, akaleta uongozi kule Southern Sudan. Sasa huyu jamaa ni kama leader, yani is a commander. Ukimwangalia vile tumemprove akiwa timu yetu ya Arsenal, is a commander. So ataleta mabadiliko kama Saliba atapata ile spirit ya Gabriel huyu Stonewall, defense yetu itakuwa nzuri sana.
Sasa wewe unapendelea kuwa defend back hivyo hivyo ama?
Defend ibaki vile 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 ilikuwa last season, na kama Saliba
Last season sasa ilikuwa ni White. Sasa unapendelea iwe Saliba na Gabriel ama?
napendelea iendelee White na Gabriel.
Alafu unaonaje midi iko nzuri ama anafaa kuongeza maplayer?
Midfield yetu iko na shida kidogo kwa sababu ya injury ya Partey. Kama Partey atakuwa na short injuries zenye zinamsumbua saa hii na wapatane na Xhaka, hii backup ya Xhaka, Xhaka akipata backup ya Partey, midfield yetu itakuwa more powerful, more powerful.
Na what about Vieira ambaye anakuja na pia nasikia Zinchenko pia anakuja kwa timu?
Itasumbua sana. Wote unajua kuna kitu moja Edu wako nayo hatujawahi ona miaka mingi, miaka nenda. Ukiangalia ile shida iko pale Emirates, sisi huwa ni wazuri sana kuspot ma player. Juzi wameficha huyu Zinchenko, huyu mwenye tunamchukua kutoka Manchester City, wameficha tukakimbilia Lisandro Martinez. Timu zote zile za Premier League zikawa zinamulika yule Lisandro Martinez kwa sababu timu za Premier League ishaona Arsenal imesupport player fulani, wanajuanga huyu player ni mzuri, ni mzuri. Kumbe wameficha, wanaenda kwa huyu Zinchenko. Hiyo ni one of the best signing yenye itakuja pale Arsenal.
So unakubaliana na signing za Edu, sio?
Edu yuko sawa kabisa.
Na Arteta, sio?
Yuko sawa kabisa. Kama hiyo attacking yenye tunaona Zinchenko, tunaona Gabriel, tumeona sijui, tumeona huyu mwingine tulisaini juzi, huyu anaitwaje? Kuna huyu player tumeleta Vieira. Hiyo attacking itakuwa nzuri sana.
Nashukuru sana fans, player fans wanasikia raha na signing zilizokuja, na tunaomba pia sisi tu support hiyo timu vile inaendelea. Napenda pia mu subscribe, mu like, mu share tafadhali jamaa, sambazeni tafadhali sana, nashukuru.